Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote kwanza niwashukuru wanahabari wote ambao mmetenga muda wenu kwa ajili ya kushiriki nasi katika tukio hili adhimu, tukio kubwa na la kihistoria katika nchi yetu hii ya Tanzania, tukio la ufunguzi wa Chuo Kikuu cha Qur'ani Tanzania,
Huu ni uzinduzi wa chuo kikuu cha kwanza cha Qur'ani Tanzania. Makofi. Kwa namna hiyo basi tayari kimezinduliwa chuo kikuu cha kwanza cha Qur'ani Tanzania. Asanteni sana Sheikh Hamid Jongo kwa niaba ya Mufti Said Abdul Qadir Al-Ahdal kwa niaba ya Taasisi Al-Baraka na Sheikh Abdullah Ramadhan Dauga kwa niaba ya wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Kuwa na zoezi la ugawaji wa tuzo kutambua watu binafsi na taasisi mbalimbali ambazo zimechangia katika harakati za Qur'ani Tanzania.
Bidhi Shekhe Jongo apate kuwakabidhi. Naam, tuifungue kama wapiga picha wanataka kupiga, inafunguka, tunaona hapo.
Na hii ni tuzo ya duniani, lakini biidhnillah kwa Allah kuna tuzo kubwa zaidi.
Allahu Akbar. Kama mnavyoona, Said Muhammad An-Nahdi da'muhu al-mutawasil al-kabir fi insha'i hadhihi al-kulliyah al-karim. Anayefuata hivi sasa Sheikh wetu, jemedari wetu Sheikh Omar Awad, hapendi kuja lakini namtaja, amejificha sana lakini anatambulika. Sheikh Omar Awad huwa alladhi yushrifu ala masirati insha'i hadhihi kulliya fi Tanzania wa ala ra'siha muasasa hadhihi albaraka. Sheikh Omar Awad yastahil kama yaqulun takbir.
Allahu Akbar.
Anaipokea hii kwa Rais Hayat Ulama al-Muslimin.
Tuzo ya pili ni kwa kiongozi wa taasisi Al-Baraka Sheikh Omar Awad, ambaye kama alivyoelezwa na mwendeshaji mwenzangu ni mtu ambaye hapendi kuonekana, lakini ni kama roho, huioni lakini ikitoka unajua kwamba roho imetoka.
Khalifa Al-Kawar, mpokee Sheikh, mpokee Sheikh.
chuo ambacho kitakuwa chini ya taasisi ya Al-Baraka Foundation kwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zina uzoefu katika masuala ya uendeshaji wa kitaaluma elimu ya juu, kama ambavyo mmeona katika hafla yetu hii ya ufunguzi wa chuo. Nazungumza kama kaimu mkuu wa chuo kwa sasa, naitwa Sheikh Ramadhani Khamisi Kwangaya, ambaye pia ni mwakilishi wa taasisi ya Al-Baraka katika masuala ya taaluma ya dini. Na taasisi hii kama tulivyoielezea katika au kama yenyewe inavyojipambanua ni taasisi ambayo imewekeza nguvu zake katika huduma za kijamii kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamepatwa na changamoto katika maeneo matatu. Eneo la kwanza katika eneo la afya. Taasisi ya Al-Baraka Foundation ina program maalum ya kuwatibia wale ambao wamepatwa na changamoto za kiafya na wakashindwa kujitibu. Wenyewe huwa wanafuatilia na wakijiridhisha mtu anastahiki, basi huwa wanafanya malipo hayo na kuweza kumsaidia katika huduma hiyo ya matibabu, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi pale inapobidi. Lakini eneo la pili ni eneo la taaluma. Taasisi yenyewe imekuwa ikipambana kumsaidia yule ambaye ana haja ya kujisomea, ya kusoma, lakini amekosa nguvu za kifedha kwa ajili ya kuweza kumudu gharama za kitaaluma. Na katika eneo hili tumekuwa tukiwatazama watu wa mayatima na wale ambao wana kipato duni. Kwa hiyo tumekuwa na orodha kubwa tu ya wanafunzi ambao tunawasaidia kupata elimu katika level za awali, elimu ya primary na pamoja na elimu ya sekondari, na baadhi ya wakati katika elimu za juu pale tunapoona kuna haja ya hilo. Lakini eneo la tatu ni eneo lile la majanga na maafa ambayo yanatokea nchi kama ilivyotokea Rufiji na maeneo mengine. Pia taasisi hii imekuwa ikiwekeza nguvu zake kuona inawafikia hao pia na kuwasaidia pale inapoona inawezekana. Sasa katika hiki kilichotukusanya leo, taasisi ya Al-Baraka mwaka 2021 iliona kuna haja ya kutengeneza shule ya dini Pure ya Kiarabu ambayo itakuwa inafundisha mchepuo wa Kiarabu tupu, lakini ijumuishe na elimu ya mazingira kwa maana ya elimu ya sekula, O level na A level. Lakini pia katika elimu ya dini pia ipatikane elimu hiyo hiyo ya O level na A level. Baada ya kuwa tumeanza hilo jambo na kuona tumeweza kuwafikia watu wengi, tukapata wazo lingine la kuanzisha elimu ya juu kwa hao wanaomaliza, na wazo hilo lilikuja baada ya kuona nchi nyingi ambazo tulikuwa tunashirikiana nazo na kutoa msaada wa kitaaluma elimu ya dini ya juu, kama Sudani na machafuko, Yemen kuna machafuko, lakini pia hali imekuwa ni ngumu kidogo katika nchi za Misri na nyinginezo. Tulipoona hilo, tukaona tujiongeze na kuweka level hii ya elimu ya chuo katika fani hizo mbili ambazo tulizieleza, fani ya qiraat, masuala ya tafsiri, ulumul Quran na mambo mengine yanayohusiana na kitabu hiki cha Allah, lakini pia fani ya elimu ya dirasati Islamia, Islamic Studies, ambayo pia tutaitoa kwa level hiyo ya diploma na elimu ya. Kwa hiyo haya ndio ambayo yametukusanya leo, na alhamdulillah katika tukio hili tuna ushirikiano wa saba ambazo wamekuja wameleta wakuu wao wa vyuo nchi ya Niger, nchi ya Senegal, nchi ya Mali, lakini pia tunao watu wengine pia kutoka ambao ni wakuu wa vyuo ambao nao wameshiriki nasi katika uzinduzi huu wa chuo hiki cha Qur'ani Tanzania. Haya ndiyo ambayo tumeyashuhudia katika tukio hili lililotukusanya leo hii, ambalo mkuu au muasisi wa hii fikra ni taasisi ya Al-Baraka Foundation.
Hivi sasa tunaye shekhe kutoka katika jiji la Mwanza kule, naye pia ni mwalimu naamini wa masomo ya Qur'an. Fursa adhimu sana ambayo alikuwa wakisubiria. Shekhe, kwanza wengi watapenda kukufahamu.
Sasa
Naam, hakutuambie uwepo wa chuo hichi, wewe umetoka Mwanza kuja kushuhudia uzinduzi huu kwa leo, mnalipokea?
sasa Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina mimi naitwa Umar Mzee Abdurrahmani Chamtungi, mimi ni mudiru wa Mahadu Salam pale Mwanza. Kwa hakika ili tukio na ujio wa chuo hiki walillahi alhamdu, itakuwa kwa Kiarabu tunasema ni sahwa, maendeleo, tunasema thaura, ni mapinduzi ya kielimu. Walillahi alhamdu, ni jambo la kushukuriwa. Kwa hakika sasa hivi tunasonga mbele, haturudi nyuma. Nyuma huku kulikuwa vitu kama hivi tulikuwa tunavisikia kwa wenzetu, lakini leo alhamdulillah tunavipata katika mji wetu, katika nchi yetu. Kwa kweli ni jambo kubwa. Sisi tulipokea mikono miwili, kama tungelikuwa na mkono wa tatu basi tungepokea kwa mikono mitatu. Walillahi alhamdu. Na inshallah watoto wetu sasa baada ya kuwa na akili ya kwenda nje, sasa hivi inshallah ni fursa, wasiziache hizi fursa. Fursa ni nzuri, wazitumie. Kwa hakika kama hatukuzitumia hizi fursa itakuwa kwetu ni nakma kwa Allah na itakuwa ni adhabu, na tukizitumia hizi itakuwa kwetu sisi ni thawabu. Walillahi alhamdu. Itakuwa sasa vizazi vyetu ipo sehemu sasa ya kujidai nayo na ya kujifaragua nayo. Kwa hakika ni jambo zuri. Waliosimamia jambo hili Allah awape kila la kheri, awazidishie, awafungulie mambo, ije tena na kuliatu zingine na vitivu na vitivu vingine. Walillahi alhamdu. Kwa hayo nadhani yatakuwa yanatosha Sheikh wangu.
Shukrani sana Shekhe, utakia safari njema kurudi jijini Mwanza.
Afwan. Inshallah, nashukuru sana.
Na bado tunazidi kusikiliza mashehe mbalimbali ambao wamehudhuria kwa siku hii ya leo kutoka maeneo mbalimbali nchi ya Tanzania, ambao kwa hakika ni wadau wakubwa wa masomo ya Qur'an. Shekhe Nkoko kutoka Singida, bila shaka tupo naye kwa wakati huu hapa, naye pia atatuelezea ya kwake. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Yakini Saidi Nkoko kutoka mkoa wa Singida. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mahfali ya Al-Baraka Islamic Al-Baraka Foundation, ambao uzinduzi huu nadhani ni wa mara ya pili baada ya kwamba wametuletea chuo kikuu cha Kiislamu Kulliyatul Qur'anil Karim, ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania hatukuwa na chuo kama hichi. Kwa ujumla wametusogezea huduma ya elimu baada ya kwamba vijana wengi walikuwa wanashindwa kwenda mbali kujifunza, kuchukua taaluma ya dini, lakini alhamdulillah kwa kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amesogeza elimu hii na huduma hii.
Kwa hiyo vijana wetu wa Kitanzania watakuwa ni wenye kupata elimu na mafunzo sahihi ya dini ya Kiislamu kwa karibu zaidi, badala ya kwenda kutafuta kwa mbali mno. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaunga mkono juhudi zao na hichi ambacho wametuletea, Allah awajaze kila la kheri katika jambo hili.
Asante sana kuhusiana na huyo ni Sheikh Nkoko kutoka kule Singida.
Naam.
Bado tupo tena kule mwanzo tumeweza kumhoji rais wa taasisi ya Al-Hikma na hivi sasa tupo naye, na wenyewe pia ni waandaaji wa mashindano makubwa kabisa ya Qur'an hapa kwetu. Tuambia kama taasisi ya Al-Hikma Foundation kuweza kupokeaje mara baada ya kuweza kuzinduliwa rasmi. Mwanzo tunazungumza naye kabla ya uzinduzi, sasa tayari na tutazungumza naye
Alhamdulillah wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, ma baad. Kweli leo nina furaha sana, yani nababaika, Kiswahili yenyewe ishapotea. Swali yangu ilikuwa ya wanasema swali ile kimungu Mungu mwenyewe, katika furaha leo nimefurahi, naona sijui naanzia wapi, lakini nataka niseme hii kitu ambaye adhim na Allah Taala natakiwa Waislamu yeyote, mtu yeyote anaangalia yani hafla hii amwombee Allah Taala. Watu wametoa mali yao, nafsi yao, juhudi yao, fikra yao, maana hii kitu kubwa sana. Kama nimesema awali hapa, sisi watoto wetu wanahifadhi Qur'ani, lakini kuhifadhi Qur'ani sio maana yake kila kitu imeisha. Qur'ani inaitwa kitu na ulumu yake. Kisoma Qur'ani, jinsi ya kusoma ina qiraat. Sasa watoto wetu wanaenda nje, wanaenda Misri, Libya, wanahangaika, lakini alhamdulillah leo tumepata sisi faraja kubwa sana. Watoto wetu hawaendi tena nje kuhangaika, watasoma hapa hapa na walimu wanafundisha viraat au qiraat na ulumu alquran, watakuwa hapa hapa katika kulia hii ambayo leo tumefungua. Sasa ni hii khairi kubwa hii, kama inaonyesha kitu, inaonyesha Tanzania nchi wa khairi, nchi wa amani. Kila mambo khairi ya Qur'ani inafanyia nchi hii kuliko nchi nyingine ambaye bahati hii hawabati. Na hii kwanza kwa tushukuru Allah, alfadlu lillahi awalan, thumma serikali yetu, serikali ambaye wako karibu sana watu wa dini na uhuru wa dini yetu, nchi amani. Wananchi wa Tanzania pamoja dini yao tofauti, lakini wanakaa pamoja, wanaheshimiana. Hii imesababisha watu waje hapa kwetu leo kutoka Saudia, kutoka Qatar, kutoka Kuwait, kutoka Misri, kutoka Jordan, nimekuja hapa kushuhudia hii kituo hii ambayo ni adhim kabisa. Sasa kama hakuna amani, kama hatuna serikali ambayo kwa karibu sana watu wa dini yake, kama hatuna serikali ambayo anaheshimu dini ya watu, anaheshimu na wananchi, hatuwezi kupata mambo hii leo. Sasa mambo kama hii nchi yetu inaleta baraka katika nchi yetu, amani, mvua khairi. Tunaomba Allah Taala amlinde Tanzania na amlinde rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi zake wote na Watanzania kwa jumla. Hii ambayo nangu mimi